Siwezi kweli hapa nikae nimzungumzie Mwijaku kweli jamani, shafika level hiyo yani hapa nakuja kuzungumzia bidhaa nikamzungumzia mtu chawa mimi
Kidogo kidogo.
Ah, siwezi. Kwa nini mpe mtu mileage? Mimi nalipwa hela nyingi. Sasa nawezaje kuacha mtu mwenye ubalozi zaidi ya 20 Tanzania? Nani ananiweza Tanzania kwa brand ambassador? Nani? Tena sio kampuni ndogo. Mimi sitangazi nyanya ya kopo ujue. Mimi mshaniona nyinyi nawaita kutangaza bidhaa ndogo. Sasa natafuta maisha, nimewatajia hapa ratiba yangu, nahangaika, napambana, na kutukana. Sasa nimjibu, nitamjibu nini shekhe? Utawajibu wangapi? Mwingine mtu kama hivi si lazima hasadi ziongezeke shekhe. Ndio tulivyo Afrika, si mjibu yoyote, waseme mimi napiga hela tu. Mimi na mke wangu kazi yetu ni ku maintain brand. Yaani sisi tunapiga hela, wewe tu kana sema nisipunguze, kwa sababu haijawahi nakuuliza swali. Wamesema lini hilo jambo? Si jana juzi? Ah, leo si mmeitwa hapa kuja kunitangazia. Imenipunguzia na niongezea. Wakati mwingine kwanza watu wakikusema wanainyanyua brand. Kwanza mimi sijawahi kuona. Unajua mimi sifuatilia watu. Sijui kabisa kabisa kabisa. Mimi naangalia peji yangu, peji ya mke wangu, peji ya bidhaa ambazo nazifanyia kazi. Sidili, yani mpaka itokee ni scroll apite mtu nita like. Yule naona na like, lakini siangalii nani ananisema nini. Nishavuka, yani mimi nishasemwa toka niliposemwa mpaka leo. Sijawahi kupungukiwa chochote. Yani hata useme nini mimi sihangaiki. Muulize wife wangu atakwambia. Mimi nikishika simu yangu hii basi ujue naangalia Haji Manara. Nitasoma baadhi ya comment na natoa baadhi ya na comment, natoa chache na eti natoa, naziangalia comment, nafurahi, nachukia, ndo binadamu. Lakini kuanza kuangalia nani kweli nikae hapa nizungumzie watu, sitaitendea haki kampuni. Mi sio style ya kuja kwenye press conference ya kwa balozi alafu unazungumzia mambo mengine binafsi. Hapa nimefurahi maswali yenu yote yamejikita katika ubalozi, lakini kuzungumzia watu mi nishavuka level hizo. Asante.
Ila ukutana nao watu
Sawa, la mwisho tu, la mwisho tu. Haji sana kwenye hatua ya lakini bado haya mafanikio unayo sana na unaweza vipi hasa hii pamoja bado kwa upande mwingine wewe inakuaffect namna yoyote ile?
Jenga brand. Uwe mwanamuziki, jenga brand. Uwe msanii wa maigizo, jenga brand. Uwe msemaji wa mpira, jenga brand. Uwe mchezaji wa mpira, jenga brand. Naishi ukijenga na ukimaintain. Haijalishi wakati huo uko kwenye kazi gani. Katika kipindi ambacho niko nje ya mpira nilifungiwa miaka 2, si ndio? Na mpaka sasa hivi ndio kipindi nilichopata endorsement nyingi kuliko nilivyokuwa msemaji katika maisha yangu kabisa. Fanyeni utafiti, miaka 2 na nusu nimewaita mara ngapi kwenye press zangu, alafu wakati nilipokuwa niko active na mpira. Kwa hiyo ni kujenga brand na kumuomba Mwenyezi Mungu na upate bahati. Mwisho wa siku ni bahati. Sio kama mimi ndio nina brand kubwa sana kupita Watanzania wote, hapana. Lakini pia na bahati. Wakati mwingine kama hivyo ulivyokuwa unasema hapo, Mungu unajua ana kitu kimoja nilichochunguza. Mungu hugawa riski vile anavyotaka yeye. Wakati mwingine anaona basi acha mimi nimuongezee riski ili wanaomsema na wanaomchukia waumie zaidi. Na ni kweli liko kundi la watu mimi najua lina. Sasa huyu sio mimi. Sio mimi hata kidogo. Ni Mungu. Hebu fikiria hao wamemtafuta mke wangu. Wameshindwa na hawakupata direct communication na mimi. Wakaangalia namna yao, wakaenda DM, wakamtafuta, akanambia.
Kawasiliana baadaye. Sasa tena wala kwamba siko kwenye mpira napata endorsement, ni Mungu. Mungu anaweza akakunyima hili akakupa hili. Yaani kila kitu kinakuja kwa sababu yake yeye, hasa masuala ya kiriski, wala sio kwa sababu ya mpira. Of course kuishi kwangu kwenye mpira ndio kulipotengeneza brand, lakini ku maintain brand, kwani washakuja wasemaji wangapi Tanzania kabla yangu mimi? Si zaidi ya 20 au 30 wa vilabu tofauti, lakini bado wanaendelea kupata riziki zao katika namna yao. Mimi naendelea kupata riziki zangu katika namna. Mimi nadhani swali la mwisho nimalize,
Mwisho, ngoja nimuulize la mwisho.
lakini lisihusiane na mambo ya mpira.
Hongera sana. Sawa, hongera sana Bugatti. Nilifurahi kusikia ndoto yako ya kuja kumiliki klabu ya kwako. Lakini mjadala mkubwa ni kuhusiana na kwako wewe na rais wa Yanga. Kama mlikuwa mnaweza kusafiri pamoja, ndege moja, kupiga simu zaidi ya mara 10 kwa siku. Kwaje rahisi kwako wewe kuweza kufahamu?
Nani alikwambia nimefarakana naye? Hebu nataka niulize,
Sema kwenye mahojiano yako na Dai.
ulinisikia nimesema nimefarakana naye?
Zungumza.
Sema ulichosema kwanza. Yaani nimesema kwamba hatujawasiliana miezi mitatu, mtu akisema hivyo mmefarakana? Na kuulizeni swali wewe. Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo mtu mkiwa mjawasiliana miezi mitatu mmefarakana? Maana sema nilichokisema. Wameuliza swali, mna mawasiliano? Hatujawasiliana miezi mitatu. Nikijibu hivyo mnifarakana? Na kuwa waandishi very cheap, very cheap. Sorry to say that. Baadhi yenu mmekuwa very cheap. Nimeisema very clear na mmeisikiliza vizuri tu. Vizuri, sio kama hamjaisikiliza kwamba bwana huyu bwana vipi mawasiliano yako, mahusiano yako na hatujawasiliana miezi mitatu. Ni sahihi niseme tunawasiliana. Hata rais aliulizwa sababu bwana mimi huyu ni mwanachama. Ni sahihi, mimi ni mwanachama. Kwa hiyo pale alinikosea, hakunikosea. Wala mimi kusema hatujawasiliana sijamkosea, ni kweli. Kwa hiyo ni sio kwamba hatuna faraka, hatujagombana.
Ukipata nafasi utaweza tena
Sasa ngoja nijibu basi. Sasa wewe unauliza swali kama vile wenzako wote wastahili, subiri basi. Wewe umeniuliza swali, nimekwambia wapi nilipofarakana naye, nakata kipande tena mnachokitaka. Juzi nimeona mke wangu kuna baadhi yao wamechukua.
Bongo Trendy TV.